Tumefanya ziara kutoka Zanzibar kuja katika jiji la Mbeya. Lengo kuu ni kuja kujifunza. Tumekuja Mbeya kuja kujifunza kuhusiana na wenzetu wa jiji la Mbeya ambao wanahusiana na tawala za mikoa, jinsi gani wanaendesha miradi ambayo inatekelezwa kutokana na tozo za ndani, miradi ambayo inatekelezwa kutokana na fedha ambazo zinatoka katika serikali kuu, lakini miradi ambayo inatekelezwa kutokana na wahisani ama wafadhili. Tulibahatika kwenda kutembelea miradi ambayo ilitekelezwa kulingana na fedha za COVID ambazo amezielekeza mama. Tumepitia pale kiwanda, ni viwanda vya kusindika mazao ambalo ni ujenzi ambao unajengwa kulingana na mfadhili. Tumegundua pale kuna fedha kama milioni 800 hivi na kitu ambao hata mradi ule kukamilika. Kitu ambacho tumejifunza kwanza, usimamizi mzuri wa zile fedha ambazo mama amezielekeza katika maeneo ya shule. Maana jana tulitembelea miradi ya shule, tulitembelea shule mbalimbali. Tumeona fedha zimebadilisha haiba na muonekano wa shule zetu Tanzania. Lakini na leo hii tumefika katika ofisi za Tulia Trust, tumeona kazi kubwa ambayo inafanywa na Tulia Trust. Tumejifunza namna gani kumbe unaweza ukawekeza fedha kidogo, lakini baadaye zikawa nyingi na zikawasaidia wananchi wengi sana, zikawa zina faida kwa wananchi wengi na kwa Tanzania kwa ujumla.
Hapa tumewaleta madiwani wetu na wao waje kujifunza kuhusiana na masuala mazima haya ya kukusanya mapato na masuala haya ya usimamizi wa miradi, kwa sababu tukiangalia sasa hivi awamu yetu ya serikali ya 8 hii ya Dr. Hussein Mwinyi, naye amesisitiza zaidi katika masuala mazima haya ya mapato, ndio kipaumbele kikubwa kwenye serikali za mitaa na miradi, na ndio maana tumekuja kwa lengo hilo hapo. Wenzetu wametutangulia, lakini na sisi kutokana na haya tuliyopata kwetu sisi yameleta tija, na hata tunaamini tutafanikiwa katika masuala mazima haya ya usimamizi.
Tulia Trust kwa kweli watendaji wako vizuri sana. Kuna kitu nimejifunza hapa na natumai nikirudi Zanzibar na mimi niko kama kiongozi, kwa sababu aliyofanya hapa msimamizi mkuu ni kiongozi Tulia, na mimi pia nimeona kwamba ipo fursa na mimi pia kwenda kuanzisha taasisi kama hii ambayo nitaiga mfumo huu huu. Kwa hiyo hii pia imekuwa ni fursa kwangu, lakini pia hata kushawishi watu wengine. Unajua taasisi kama taasisi inasaidia na kiongozi kama kiongozi anasaidia. Kwa hiyo hii inasaidia kwenye jamii. Wamo wazee tayari wametuambia makatia bima ipo, inasaidia kwa kuwasaidia kama jamii, lakini pia unawekeza mbele ya Mungu. Kwa hiyo napongeza sana, lakini pia nashukuru sana na waendelee kujitolea hivi hivi.
Kwa kweli tumejifunza mengi toka hiyo juzi tulipofika hapa. Tumeranda katika miradi mbalimbali ambao waliopata pesa za COVID zile wamezitendea haki. Kila tukitembea kusoma tutazidisha vipaji na sisi, lakini imetusaidia sana kusema kweli. Tumeona wenzetu wanavyopiga hatua.
Zanzibar ni ndugu na sisi, hasa Tulia Trust. Tayari kuna huduma ambazo Tulia Trust zimefika Zanzibar, ambayo ni kitengo kimoja hapo tutakizungumzia. Tunakuwa na ngoma za asili au ngoma za kiutamaduni. Kwa mwaka jana kuna Wazanzibari vikundi viwili walikuja kushiriki. Kuna ngoma moja inaitwa Waroaro. Waroaro sina ngoma gani? Walikuja, walishiriki na walishinda. Kwa sababu Zanzibar ni ndugu zetu na tunashirikiana kwenye mambo mengi. Nawashukuru sana, lakini pia nawatakia wakati mzuri na wakati mwema kipindi chote mtakachokuwa hapa Mbeya na katika shughuli zenu muweze kufanya kwa ufanisi na kwa uzuri, lakini tuendelee kuwakaribisha zaidi mnapokuwa na safari zingine zozote za kuja mkoa wa Mbeya, msisite kupita ofisini kwetu kutusalimia, tutafurahi tukiwaona tena. Karibuni sana.